Wifi, kadri siku zinavyozidi kwenda, hali yako inazidi kuwa mbaya. Naomba basi uwe na sisi ili tuende kwa mtaalamu, hali yako ikae sawa. Wifi yangu, unamtesa sana sasa hivi kaka yako, hata kazini haendi kwa ajili yako. Wifi yangu, unajua tumenunua pedi nyingi sana wifi. Kwa sababu gani ukubali kwenda kwa mtaalamu wifi?
Lakini wifi, mimi nilikuwa naomba mnivumilie ndani ya miezi 4.
Karibu ndani.
Unasemaje? Yaani kirahisi rahisi tu unasema karibu, karibu ndani, huko ndani kwako siingii. Tena leo nimekusurprise leo, sijaja kama fast jet. Kwa sababu kuna muda mimi nakuja huko nataka nifikie kwenye kiti, lakini ghafla tu najiona nipo kwenye meza. Ni tafsiri yake unaona kama mimi chakula nataka kuliwa, unataka kunililisha. Sasa mimi siliwi, kwa taarifa yako mimi siliwi. Alafu na uko ndani nina raha gani mimi ya kuingia huko ndani kwako tukazungumza? Ngoma linaishia hapa hapa uwanjani.
Haya, jieleze kilichokuleta.
Yaani wewe mbona unazungumza kirahisi rahisi tu? Yaani unajichukulia tu kirahisi rahisi tu unaongea. Sasa nisikilize. Mimi sitaki kugombana na wewe, wala sitaki vita na wewe. Mimi ninachotaka kujua hapa ni kitu kimoja tu kutoka kwako, na ukishindwa kunijibu vizuri, timbwili langu unalijua. Tena unalijua vizuri tu hapa. Mimi nitaacha mafungu kama ya nyanya au bamia hapa. Sasa hivi naacha mafungu, alafu nakusikilizisha na wale jamaa wanaolia wale wanasema wanaita kipindupindu wale. Nataka nijue kibuyu umekipeleka wapi, la sivyo naita kipindupindu.
Miezi 4 wifi? Kwa hiyo hali yako kweli miezi 4?
Itakuwa sawa. Naomba uongee na kaka.
Utakuwa na hali gani hiyo miezi 4 ikifika?
Umemwona? Mimi nilikwambia huyu ni kiburi. Hiki ni kiburi na sijui kakitoa wapi. Wewe tukuvumilie miezi 4 kwa hali uliokuwa nayo, eh? Wewe unavyojiona uko sawa hapo wewe? Mtu aliyekuwa sawa analala kama hivyo? Mbona unataka tufanye sisi ni punguani tusiokuwa na akili? Sisi tunaacha shughuli zetu hatufanyi kwa ajili yako wewe, lakini wewe huoni fadhila zetu. Unajiangalia wewe, tunajijali wewe tu, hatujali sisi, tunaacha muda wetu kwa sababu yako. Nini sasa maana yake? Dada, huko unapoelekea tutakukosa. Sasa kwa nini hutaki basi tuende kwa mtaalamu, eh? Ungetupa basi hata sababu jamani. Mimi sitaki kwenda, kuna 1, 2, 3. Tuelewe.
Kibuyu? Mimi mbona unanishangaza lakini? Mimi najua umekuja na wanangu, mimi umeniletea hapa, unaniuliza maswala ya kibuyu tena.
Kuna muda mwingine mimi sitaki nikunyoshee kidole kwa sababu wewe ni mtu mzima. Hivi vidole wacha tuonyeshane tu usiku ikiwa tupo angani kwamba this okay, come on, hey, why, come on, bye bye. Mwisho wa siku, oh, come on, butterfly, there there, Mike Jackson. Sasa mimi nachokiona wewe unataka mimi kunivuruga. Hebu basi kuwa mkweli. Mimi mwenzako nilikuwa nakaribia tu kufika mwisho, kwa sababu ye mwenyewe aliniambia basi mimi nisaidie na usiku nitakupa sesesempe pa pam pam pa. Sasa wewe naona kabisa unataka kunivurugia. Unataka kunivurugia. Hebu niambie basi kibuyu umekipeleka wapi? Hivyo tu.
Wewe unajua unanishangaza sana wewe. Unanishangaza tena, nataka nikushangae vikubwa zaidi. Hivi wewe Sina hata cha kukwambia. Ninachotaka hapa ni mwanangu Mima. Wewe unajua Mima alipo na ulikomweka. Wewe unakuja kuniuliza swala la kibuyu hapa.
Sasa wewe mbona mimi unanichanganya? Unajua unanivuruga, unanipanda kichwani. Unajua katika vitu ambavyo mimi sitaki kuvifanya mambo ya kulogana logana. Alafu mimi nina roho mbaya kupindukia. Mimi nimepewa roho mbaya na chuki na Mwenyezi Mungu.
Lakini sababu hautupi, tukikwambia hutaki, kila kitu hutaki, una halmashauri ya kichwa, una discuss vitu peke yako. Yaani hautaki kitu chochote kutoka kwetu. Mbona utuonee huruma? Ah.
Wifi, umeona kakako alivyokasirika? Basi naomba utuelewe ili tuende kwa mtaalamu. Sawa wifi yangu? Au mimi natoka wifi.
Sasa sitaki nikuonyeshie wewe. Sasa kama wewe ujue kibuyu kilipo kitakuwa wapi? Kwa sababu mkuu hana uwezo wa kuja kuchukua kibuyu kile. Mimi najua jinsi nilivyokifanya. Sema kama wewe ujui, unajifanya ujui, unajiziba masikio, unafumba macho, unaziba mdomo, ukija kufumba na pua is gone. Kwa hivyo vitu unavyovifumba viwili viache, ni pua na mdomo, vingine si uhusiani navyo. Ila nini hizo baria Mama Ndela, hizo mamtu, eti mamtu Mama Ndela, nitarudi usiku, nitajua ninachokifanya ni nini. Goodbye. We vipi uoni? Mbona unakuwa kama friend fish? Nitakuja kukunywa alafu ulewe. Mwenyewe. Na kukupigia chuma wewe, mimi na mimi niwe bouncer.
Nataka mali yangu na sio kitu kingine chochote kile. Nimekutana na mwanao kanizilishia kila kitu, na nimefika hapa nimekutana naye Chindole, maanake yeye ni bora zaidi kuliko mimi. Sitaki kusikia chochote, nataka mali yangu mama.
Unajua mimi haya maneno yenu nimeshayachoka kabisa. Yaani unayemkuta hapa basi ndio nimozeshe Mima mimi. Na unapokuja hapa nyumbani kwangu napata karaha ya moyo. Shangazi yako anaelewa kila kitu. Niache nimfuate huko huko. Nisubiri hapa.
Unajua Leila, ulichokifanya jana sijapendezewa nacho kabisa. Unaelewa kabisa maana ya mimi kuwasiliana na wewe ni kitu gani nilikuwa nahitaji kwako. Lakini wewe uliona mimi kama mjinga ukaamua kunizimia mpaka simu, si ndio?
Hapana bana, mpenzi wangu. Mbona unapenda kunihukumu hivyo lakini? Yaani jana mwenyewe nilipanga kabisa nije. Lakini yule mtu si ndo akatokea akanizuia mimi kuja kwako. Unajua mimi ninavyokupenda. Yule yenyewe naishi naye basi.
Hebu mtafute mtoto mdogo, alafu mwambie wewe uongo wako na uongopa. Mimi huwezi kuniongopea kitu kama hiko.
Sasa mimi nisitake kweli kuja kwako.
Kuanzia lini? Kama mara ya pili. Ni mambo tu yalitokea mpenzi. Kwa ina maana uniamini ninachokwambia?
Sio sikuamini na nikukasirika, nimekasirika. Na natamani hata nikufukuze hapa uondoke.
Hapana bana mpenzi wangu, unajua mimi nakupenda.
Mbona umekuja hai hai kiasi hicho? Hai hai, huu mguni wa kwako. Nimekuja kwako kwa neno moja tu. Mwanao mimi anakuja nyumbani kwangu kuja kunisumbua. Leo kaja kunidai mahari. We kipindi hiki mimi napata wapi mahari ya kumlipa? Naomba umalizane na mwanao. Naomba umalizane na mwanao. Mimi sitaki tabu. Kila kitu wewe unakijua. Naomba umalizane na mwanao. Sitaki matatizo.
Halafu usije nyumbani kwangu kwa kunipazia sauti. Hauna jisaulisha.
Sijisahaulishi. Hili linalotendeka kwangu unaliona zuri, wakati wewe kila jambo nalielewa. Unajua Mima yuko wapi. Leo unaniambia najisahaulisha. Lipi nililojisahaulisha? Nasema ongea na mwanao. Mimi sitaki matatizo.
Nisikilize vizuri. Unajua mimi mtoto wa kiume. Ninapowasiliana na wewe kwa nia ya kuja kutuliza moyo wangu, unajua hisia zangu zilikuwa zishafika mbali. Wewe unajua nilichukua maamuzi gani baadaye kunifelisha pale?
Mimi najua bana, tuachane na hayo. Unajua simu jana ilizima chaji. Kwa hiyo sikuiweka chaji. Na kuja kushtuka, hii kumbe simu ishazima. Kwa bana mpenzi, tuachane na hayo bana.
Yaani nisamee mpenzi, nisamee mpenzi, afu nachukulia kadi nisamee mpenzi, yaani kama unanikejeli vile.
Twende basi kwako.
Kwangu ukafanya nini?
Ah. Kwani siku zote waga tunafanya nini? Twende bana.
Ah, sasa naipata picha. Angalia sana. Wewe sio wa kunyanyua mkono wako kuninyoshea mimi kidole. Unaelewa hilo? Au wewe sasa hivi uko pamoja na Chindole? Niachie hilo, nitalimaliza.
Naona sasa wewe umeamua kunisurprise. Yaani mimi nilijua tu wewe utaenda lakini utarudi. Yaani hapa panaitwa utarudi. Hebu basi acha utoto wako Mima bwana. Eh? Mima. Hivyo vitu vingine sio vizuri. Hatari kwa afya. Unajua nini Mima?
Mima ni nani? Yaani natoka huko kuja kuziba macho mume wangu ni kusurprise, afu nataja mwanamke. Wewe Mima ni nani?
Yaani katika vitu ambavyo mimi sivipendi ni hivyo tu. Yaani mimi ninajua tu wewe ukisha nikuta mimi kuna vitu utavivuruga tu. Yaani wewe unaenda kama kivuruge. Haya, masuala ya kuniziba yamekujaje? Yaani wewe unaanzaje kuniziba? Umetumia kifaa gani mimi kuniziba? Hayo sio maneno mazuri ya kuambiana, afu namwambia mwanaume wako masuala ya kuzibaziba ndo nini sasa? Alafu kuna vitu vingine wewe acha pressure. Huyu Mima mimi nilikutana naye tu sehemu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo wewe ondoa shaka, sawa? Nyongo la azizi. Lia hii.
Kwa hiyo ulienda kwa Mama Mandela?
Huko ndiko nilikotoka. Na maamuzi ambayo nimeamua ni kudai mali yangu. Kwa sababu hakuna kitu kinauma shangazi kama mtu kukuchukulia kama wewe boya, kukuchukulia kama wanakuweza. Kwa sababu mimi nishaikutana na Mima. Na Mima aliniambia ukweli mtupu. Kwa sababu aliniambia ni kweli anaishi na mwanaume, lakini eti yule mwanaume hajawahi kutoka naye. Kitu ambacho sio cha kweli. Kwa sababu mimi leo wakati nimeenda kwa mama yake nazungumza naye, nimemkuta Chindole. Sasa hii inakuwa ina maana gani? Kwa sababu inaonyesha zaidi kama watu wana mahusiano, isipokuwa wananipeleka peleka tu mimi. Yaani kunichukulia kama mimi sina akili, mimi sijielewi, kitu ambacho kinauma sana. Kwa hili shangazi mimi siwezi kukubaliana nalo. Yaani hapa mimi naona kabisa ndoa hakuna, hakuna kitu chochote kile. Kwa maamuzi ambayo mimi nimeamua kuyachukua naona kwangu mimi ni sahihi.
Unasema ulikutana na Mima?
Na sio kama nakuhadisia. Nachokwambia ni cha kweli na sio ndoto. Nimekutana na Mima na akaniomba sana msamaha. Kaniomba sana msamaha. Na amekiri kuwa yeye yupo na wanaume. Lakini mimi hichi kitu siwezi kukubaliana nacho.
Lakini sasa mwanangu, sikia. Haya ni mapito tu ya duniani. Kama wao wanamuona Chindole ni bora, sawa, wamuone Chindole ni bora. Lakini mimi,
Yaani ile alijaisha mpaka nitamjua Mima ni nani.
Jamani, nimekwambia wewe usiwe na wasiwasi. Mima ni mtu ambaye mimi ninataka nianze kufanya naye biashara ndogo ndogo, kwa sababu nimeona maisha ya kukaa tu hivi sio mazuri. Mwisho wa siku sasa nakuja kuvaa makoti ambayo mimi hayanihusu. Hili sio koti langu, na hapo ukikagua unaweza kukuta chawa au kunguni. Haya, mimi wa kuvaa vitu kama hivi kichwani? Huu si uzee huu wakati mimi kijana. Kwa hiyo huyu mtu ambaye mimi nimekutana naye anaitwa Mima, natakiwa anifanyishe biashara ndogo ndogo, niende huko mikoani nikafate matunda. Natakiwa mimi niende huko sehemu moja inaitwa Mbekenyela, kuna sehemu inaitwa Mgogodo, niingie hapo Morogoro. Nikitoka hapo natakiwa niende hapo Vituka, karibu na hapo Mlandizi pale, wale maarufu sana kwa kulima miogo. Kwa hiyo natakiwa niende pale nikachukue miogo nilete huku niwe ninauza. Na I promise my dear, nitakuwa ninatafuna miogo kuliko hata kuuza. Ili kuna vitu nivitimize hapa. Nataka timu. Unakuta huku kuna Cristiano Ronaldo, huku kuna Messi, huku kuna sijui Cannavaro, huku kuna Alan Shearer mzee wa magoli ya mbali, mashuti ya mbali. Unamkuta Msuva, bwana Samantha.
Ukosage ya kujitetea, ila huyo Mima mpaka nitamjua.
We basi. Alafu unajua jamani, una mkono mzuri. Kwa mkono wako laini. Hebu twende tukamalizie ndani hapa, sio pazuri, watu tutajaza watu. Umemsikia ujogoo? Yaani anawika kwa sababu kuna vitu vyake anavitaka. Twende nikakupe mimi.
kwa kuwa ninakuthamini mwana wa kakaangu, nikuombe kitu kimoja. Hizi pesa zinatafutwa, Pesa ni kitu gani? Tunatafuta tu. Wazo langu mimi kwa utu uzima wangu nilikuwa naona tuwaache na hizo pesa, halafu Mungu atalipa kwa mkono wake.
Shangazi, shangazi, kumbuka ile ni pesa yangu na nguvu nayo na haki nayo. Yaani kiwepesi tu leo shangazi unakuja kuniambia mimi niache mali kweli? Shangazi, hapa kuna namna. Kama kuna kitu ambacho kipo kikubwa ambacho kinaendelea wewe unakifahamu, shangazi, naomba tu niambie. Yaani usinifiche kitu cha aina yoyote ile, kwa sababu hii ni pesa, ni jasho, nitafuta kwa shida sana. Alafu leo kiwepesi tunasema niachane nayo, wakati wao wanaona kuna mtu wa muhimu zaidi yao kushinda mimi. Sasa ni bora wakachukua hiyo mali kwa huyo Chindole, alafu mimi akarudishia gharama yangu. Mimi nadhani hapo kidogo itakuwa ni sawa, lakini kinyume na hapo
Nisikie mwana wa kakaangu, najua hilo mwanangu, najua, ila kukataa uhasama, unajua kuepusha uhasama, bora nusu shari kuliko shari kamili. Tuachane nao. Mungu ndio kila kitu. Acha.
Lakini shangazi, hata vitabu vya dini vinasema pambana kadri iwezekanavyo ili kutetea haki yako. Kwa mimi leo haki yangu. Sawa sawa. Nimekuelewa shangazi. Sawa.
Una kumbukumbu na hii sehemu?
Una maana gani?